Hata invite Honorable Maji Maji. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Praise God. Ndatumia dakika tu moja, half a second. All protocol observed. Nataka kuchukua hii wakati kuconsole with the family and friends wa Rex. I want to say that from the time tumekuwa na hii procession, I've been part of it. Nilijitolea wakati Gen Z walijitolea kwenda kufanya procession town, kudemand, kureject the finance bill. From day one, I've been there giving them water. Kazi yangu kama Gen Z hapa, nimekuwa nikienda hapo niki make sure that wakipigwa na tear gas ninawapatia maji. I was also part of whatever happened because nimekuwa nikienda na gari yangu. Ukiona ile TX ama ile Prado imekuwa ikienda kwa social media, ilikuwa ni gari yangu. And I remember, kama si Mungu, hata mimi ningekuwa nimelala hapa kama Rex. Because on Tuesday, as I was going to Hurlingham to buy water, niliona askari amecock gun akinipoint kwenda kunishoot kwa dirisha yangu ya hapa ya dereva. Akapiga hiyo tear gas, lakini kwa sababu Mungu alijua roho yangu ilikuwa kwenda kusaidia wa Gen Z ili wanapopigwa na mimi niko hapo nawapatia maji. Kitu ile iligongwa ni gari yangu, lakini sio mimi. So today I'll also be there saying nimekufa kwa sababu nilikuwa napigia nchi yangu. I will forever stand with my country. The other thing is that nimeenda Kenyatta, nimepata gunshots, watu wamepigwa gunshots. Poor Kenyans wakipigwa gunshot just because of fighting for our rights. All what we are saying, all what we are saying to our president, we don't, sisi hatuna ubaya, ile tu tunataka justice. Justice for Rex. That is all what we want. Justice for everyone who have gotten gunshots. And I know when you do that, tutaenda wote pamoja. For today, may the soul of Rex rest in peace till we meet again. God bless you all. God bless Kenya. Asanteni.
Asante sana mheshimiwa. Makofi kwa mheshimiwa. Allow me to take this opportunity to welcome my brother, Honorable Maji Maji. We are unbwogable. Thank you.
Just 1 minute, 1 minute, please.
Asante.